Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo ya Mtia Moyo, karibu katika somo jipya kabisa, somo ambalo nitakupa tabia au dalili 10 za msichana au mwanamke anayekupenda lakini hawezi kukwambia. Anakupenda lakini hajafika hatua ya kuweza kukwambia, ila anataka ujue kuwa anakupenda. Dalili ya kwanza, atakutega ili kupata attention yako. Hufanya mambo ambayo yatamfanya kuona kama unampenda au la. Mfano mambo hayo ni kujifanya naumwa na kuangalia response yako kwake, ni kiasi gani unamjali na kiasi gani utahangaika kwa ajili yake, au kukwambia shida zake fulani fulani zinazohitaji msaada wa haraka, kama vile njaa ikimuuma anahitaji chakula, au amejeruhika kwa kuumizwa na kisu au chochote chenye ncha kali. Atahitaji kuona utafanyaje. Hata kama hutaweza kufika pale alipo, lakini utafanya hatua gani baada ya kusikia kuwa ana hiyo shida, na kupitia utakachoamua ndipo atajua wewe unamchukuliaje. Ndipo sasa atakuonesha kukujali. Tangu hapo ujue anakupenda. Dalili ya pili, haoni aibu kukugusa sehemu yako ya mwili. Msichana anayependa haoni aibu kukushika mkono ama kukutomasa au hata kukukumbatia. Mnaweza kuwa katika kusoma au kushirikiana kufanya kazi fulani, atakushika kwa makusudi aone utachukua hatua gani. Kwa kufanya hivyo, hujua kuwa kwa asilimia kubwa hisia za kushikana kwenu kutamrahisishia kazi ya kuwa na wewe karibu. Kwa hiyo ukiona anafanya mambo kama hayo, ujue anakuonesha kuwa anakupenda na ni dalili ya kuwa anajali uwepo wako. Jambo la tatu, kucheka kwa nguvu hata kwa kitu kisichochekesha endapo wewe umezungumza. Mara nyingi ataonesha uso wa furaha hata kama si furaha ya kweli. Utasema kitu cha kawaida, lakini yeye atacheka kwa sauti kuonesha anakusapoti. Ujue anakufili vibaya sana kwa kukupenda. Katika kundi la watu unazungumza kitu, upo katika sehemu ya kuseminisha au upo kwenye group discussion, unazungumza kitu, yeye atacheka kwa sauti, atatabasamu sana, anaonesha jinsi anaweza kukusapoti katika mazungumzo yako. Huyu anakupenda. Dalili ya nne, wivu. Hujisikia wivu anapokuona na wasichana wengine ukiwa unachati nao na kuwaita majina ya kimahaba. Hapendi kabisa. Hata taka aone umemsevu mtu jina la kimahaba kama vile my, sweet, hubby na vitu vyovyote vile ambavyo vinahusiana na mahusiano. Anapoona kuna msichana mwingine anakukaribia mara kwa mara, au kila akitaka kwenda popote binti fulani awe anaongozana nawe, anakosa raha kabisa. Anaweza kukuambia yule msichana sio mzuri kuwa naye karibu, ili uachane naye uwe unaongozana na yeye. Jamani, upendo ni kazi. Cha ajabu nakuta mtu anayefanyiwa haya yeye hana habari, hajui chochote, hajui kusoma, hata kutizama rangi hawezi pia. Inaumiza sana. Dalili ya tano, anakumbuka siku zako za muhimu. Hukumbuka kama vile siku yako ya kuzaliwa. Hataweza kuisahau au kuifanya ipite bila kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kama sivyo, ukifaulu mitihani au chochote katika maisha yako, atakuwa mbele kukupongeza. Atajali kila kitu cha muhimu kuhusu maisha yako, hata ambacho wewe unakipuuza. Na kwa kawaida wanawake hupenda mwanaume akumbuke vitu vyake vya muhimu, na ndio maana yeye hutumia gia ya kujali vitu vyako vya muhimu ili kukuonesha kuwa anakupenda. Unapogundua jambo kama hili, si vibaya ukajali na kujifunza kitu. Nawe jifunze kukaa naye karibu, umjue kwa ukaribu na si kujitenga naye, utamuumiza zaidi. Dalili ya sita, eye contact. Anapenda kukuangalia machoni muda wote ambao mtakuwa mkizungumza pamoja, akidhani kuwa utaelewa ni kiasi gani anakupenda kupitia vile ambavyo anakuangalia. Ila wengine huona aibu kuwatazama wavulana wanaowapenda. Si wote wana ujasiri wa kuwatazama wapenzi wao. Anaweza akawa anakuangalia kwa wiziwizi, ukamuuliza anaangalia nini, ukimuuliza anaangalia nini, au ukamuuliza mbona umetahamaki, atakujibu kuwa hakuna, au atasema kitu kingine ili kubadili mada. Lakini dakika chache baadaye atarudi tena, ataanza kutizama, ataanza kukuangalia jinsi ambavyo unafanya mambo yako, jinsi ambavyo unavyoyumba, unavyofanya mambo yako, basi anabaki anakuchungulia wewe. Huyu ni mtu anajaribu kukuonesha jinsi gani anakupenda. Dalili ya saba, hupenda kukaa muda mwingi na wewe. Hauwezi kupoteza hata sekunde ukimuhitaji kwa mazungumzo.
Anajisikia furaha kukaa na wewe muda mrefu bila kuchoka. Anaweza akaacha kila kitu anachokifanya ili ajumuike na wewe. Hukosa msimamo kwenye ratiba zake. Muda wowote akiitwa na mwanaume anayempenda, huacha kila kitu na kufika alipoitwa ili asikilize nini anaitiwa. Na akitaka kuja ulipo, usijitetee kuwa sahizi muda hauna kwa sababu amekuja binti fulani ana shida na wewe mara moja. Itamuuma sana. Anakosa raha. Hufika mahali anajikuta hana ratiba maalum. Anaweza akajikuta analazimika kutoka na kusindikiza sokoni, au asikusindikize, akaenda kukuchukulia mahitaji, wewe ubaki nyumbani. Yaani anapenda kuonekana akiwa karibu na wewe na akifanya huduma za msingi kwa ajili yako. Hii ni kwa sababu anahitaji ujue kuwa unampenda. Dalili ya 8, yupo tayari kuangamiza. Kama msichana anakupenda, yupo tayari kusacrifice, na maanisha kujitoa sadaka, kafara. Ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kwa mtu mwingine. Utaona tu huyu msichana alivyo kwako na kwa wengine tofauti kabisa. Yaani yupo tayari yeye akose, lakini wewe upate. Na kwa mwingine anaweza akamwambia hana alichoombwa, lakini akakupa wewe kama pesa na vitu vingine. Na hapa huwa wanaishia pabaya baada ya kuja kugundua walijitolea kuwapenda wasio na haja na wao. Anajikuta haoni uchungu wa kitu fulani kukitoa kwa ajili yako. Amepewa pesa ya matumizi yeye, lakini akisikia wewe una njaa, kutoa ili wewe ule, yeye alale njaa, haoni tatizo. Yeye amebaki kuvaa nguo zile zile, lakini kuamua kutoa pesa yake ili akupe shati haoni tatizo. Sasa hili lazima ulione katika sehemu ya upekee. Anafanya hivi ili ujue kuwa anakupenda. Dalili ya 9, anachukulia matatizo yako kama ni yake. Unapomweleza kuwa una tatizo, anajali tatizo lako kama vile ni lake, na hujisikia vibaya sana na kuhuzunika, na atafanya lolote ili aweze kukusaidia utoke katika hilo tatizo. Na huu ndio upekee wao hawa wanawake. Katika hili, binti anayependa kwa dhati huyafanya haya, ila kusema hawezi. Kwa hiyo hujikuta hawezi kukwepa kabisa kufanya huruma na kuyabeba matatizo ya mtu anayempenda kwa namna yoyote ile. Lakini anapokwama yeye ni kukuambia nakupenda. Anafanya hivi ili kukufikishia ujumbe kwamba anakupenda. Na kwa leo dalili ya 10 na ya mwisho ni mkwaruzano ikitokea katika urafiki wenu, hayupo tayari kukupoteza kabla hajakwambia anakupenda. Kwa kuwa anakupenda, endapo ikatokea mikwaruzano, basi atafanya juu chini kuyaweka mambo sawa ili asikukose. Yupo tayari kukiri kosa hata kama anajua moyoni yeye si mkosaji. Atakiri ili aishe, atakiri ili aishe, na ndipo sasa atajisikia raha kwa njia hiyo, akafanikiwa kukulinda usitoke maishani mwake. Ni kweli unajua kabisa kwamba wewe ndio umekosea, lakini unaona yeye anakiri kwamba sawa, nimekubali, nimekosea, samahani. Na wakati mwingine hunyosha Kiswahili kabisa. Inawezekana ni kweli umenikosea, lakini pengine mimi nilikuwa sababu, naomba unihurumie, unisamee. Huu sio ujinga anaoufanya, si kujishusha kwa kipumbavu, ni kwa sababu anakupenda. Usijikute sana, jali anachokifanya. Hii ni kwa sababu anakupenda, anakufikishia ujumbe kwamba anakupenda. Kwa hiyo kila siku, kila wakati, jifunze, mwelewe huyo rafiki yako wa kike ambaye kila siku yupo karibu na wewe. Chunguza hizi dalili 10, ipi ni ipi na ipi ni ipi, kisha toa komenti yako. Je, haya yapo? Yamewahi kukutokea? Na je, umewahi kumfanyia mtu na ukafanikiwa kumpata, au ulifanya na baadaye ukaishia kupata maumivu? Subscribe channel yangu YouTube kwa jina la Mtia Moyo, kisha gusa alama ya kengele ili kila ninapoweka masomo mapya uweze kupata taarifa na kuweza kuyapata. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 0745623293 ili kuweza kupata msaada wa ushauri kuhusu mahusiano yako na mapito yako kuhusu maisha. Mtia Moyo, karibu yako, sauti ya upendo. Bye bye.